Jambo mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Hapa tunakwenda kuangazia stori ya kugusa kidogo ambayo inamhusu mwanamke mmoja raia wa Ufaransa aliyeingia nchini Iran kama Muislamu na mwandishi wa habari, akapewa nafasi serikalini hadi kuwa mshauri wa viongozi wakuu, lakini kumbe alikuwa ni jasusi wa Mossad ambaye alivujisha siri zote za nchi ya Iran kuanzia nyuklia hadi mipango yake ya vita. Leo hii nakuletea stori hii kamili. Karibu sana mtazamaji. Kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2015, mwanadada raia wa Ufaransa Catherine Perez Shakdam aliingia nchini Iran akiwa na shauku kubwa juu ya siasa za nchi hiyo, hasa msimamo wake wa kutokubali kushindwa mbele ya mataifa yenye nguvu kama Marekani na Israel. Akiwa tayari amebadili dini akiwa Ufaransa na kuwa Muislamu wa dhehebu la Kishia, Catherine alianza kuandika makala nyingi za kuisifia serikali ya Iran na uongozi wa Ayatollah Khamenei. Uandishi wake ulipewa nafasi kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa, hali iliyomfanya kuwa maarufu sana miongoni mwa wapenda mapambano ya kiitikadi dhidi ya mataifa ya Magharibi. Kutokana na uwezo na msimamo wake, Catherine alipata kazi rasmi katika idara ya habari ya taifa ya Iran kama mwandishi wa kuaminika. Alifanya mahojiano na viongozi wa juu serikalini na ndani ya jeshi la Iran, wakiwemo mawaziri na hata rais wa wakati huo Ibrahim Raisi ambaye alifariki dunia. Uaminifu wake ulipanda hadi kiwango cha serikali ya Iran kumteua kama mshauri wao rasmi. Hii ilimpa fursa ya kukutana na watu wa karibu wa Ayatollah Khamenei na hata kuingia maeneo nyeti ya kiusalama na kisiasa. Catherine alikuwa na ukaribu wa kipekee na mshauri wa Khamenei aitwaye Murtadha Alavi. Tabia ya Catherine ya kupenda kusoma Quran usiku ilimvutia sana Alavi kiasi cha wao kuanza kuwa karibu sana. Akitumia taaluma yake habari, Catherine aliweza kumhoji Alavi mambo mengi ya ndani ambayo kwa kawaida hayasemwi. Alavi alimpa taarifa nyeti kuhusu Hezbollah, ushawishi wa Iran nchini Syria, uhusiano wa Iran na makundi ya wanamgambo wa Iraq na namna fedha na silaha hupelekwa kwa vikundi hivyo. Kwa sababu ya ukaribu huo, Catherine alikuja kuaminika zaidi na kupewa taarifa nyingine za siri kuhusu vinu vya nyuklia vya Iran, hasa kituo cha Natanz. Alifahamishwa pia kila kinachoendelea katika kambi za kijeshi na vituo vya utafiti wa silaha za nyuklia. Hadi kufikia mwaka 2019, alikuwa tayari anajua mengi kuhusu miundombinu ya kijeshi ya Iran na wasifu wa viongozi wengi wa juu wa ulinzi na usalama. Mwishoni mwa mwaka huo, kamera za usalama ndani ya makao makuu ya shirika la utangazaji la Iran zilimrekodi Catherine akitembea usiku peke yake akiwa na begi dogo, jambo lililozua maswali mengi. Minong'ono ilianza kusambaa juu ya mienendo yake na ndipo idara ya ujasusi ya Iran ilipoanza kumchunguza kwa ukaribu zaidi. Mmoja wa washauri wa rais alimpasha taarifa kuwa uchunguzi rasmi dhidi yake ulikuwa umeanza. Lakini katika hatua ya kumjaribu, Catherine alikutanishwa na kijana wa Kiirani aitwaye Abbas Lotfi, mtaalamu wa dini na siasa. Abbas alimhoji Catherine maswali magumu kuhusu elimu yake ya dini, msimamo wake wa kisiasa na kwa nini aliamua kuja Iran badala ya nchi nyingine za Kiislamu. Catherine aliweza kujibu maswali hayo kwa ustadi mkubwa zaidi, lakini aliporejea nyumbani alikuta ujumbe mfupi tu, tunakutazama. Hali ilizidi kuwa tete na hatimaye serikali ya Iran ilimwekea katazo la kutoka nje ya nchi. Hata hivyo, alifanikiwa kutoroka. Mashuhuda walieleza kuwa Catherine alionekana akiwa amevaa abaya na aliondoka kwa ndege ya shirika la Qatar akiwa na begi dogo lenye peni pekee. Baadaye alibainika kuwa Catherine alikuwa jasusi wa Mossad, shirika la kijasusi la Israel. Kalamu aliyokuwa nayo ilikuwa kifaa cha kurekodia mazungumzo yote aliyokuwa anayafanya. Kila jioni alikuwa akiandaa ripoti za ujasusi na kuzituma Israel kupitia VPN maalum ya Mossad iliyoipa uwezo wa kufungua mitandao ya nje hata katika mazingira ya udhibiti mkali kama ya Iran. Aliweza pia kunasa mawasiliano ya kimtandao ya maeneo aliyokuwa anayatembelea. Baadhi ya taarifa nyeti alizozituma kwa Israel ni pamoja na njia zinazotumiwa na Iran kufadhili Hezbollah, majina ya maafisa wa Lebanon wanaopokea fedha hizo, idadi ya wapiganaji wa Hezbollah, mipango ya Iran kwa kundi hilo pamoja na uhusiano wa Iran na Wahouthi wa Yemen na wanamgambo wa Iraq. Taarifa zake zilieleza pia mipango ya Iran ya kuimarisha uwepo wake nchini Syria. Wakati wa vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel, ilifichuka kuwa Catherine ndiye aliyetoa ramani zote muhimu kuhusu vituo vya nyuklia vya Iran, majina ya wanasayansi wa nyuklia, makazi ya viongozi wa kijeshi na hata alihusika kufunga Vifaa vya GPS kwenye baadhi ya vituo vilivyoshambuliwa na Israel. Hata makao makuu ya shirika la utangazaji la Iran yalilengwa kutokana na taarifa alizozitoa Catherine. Ripoti zake pia zilitumika kupanga mashambulizi yaliyomuua mkuu wa majeshi wa Iran. Inasadikika kuwa Catherine alitumia pia mahusiano ya kimapenzi kuwadaa baadhi ya maafisa wa serikali na jeshi. Kuna madai kuwa afisa mmoja mkubwa katika shirika la utangazaji aliwahi kumtetea sana wakati tuhuma dhidi yake zilipoanza kuibuka. Wakati huo, wengi hawakujua kuwa alikuwa amewapumbaza kwa sura yake, akili yake na ujanja wa hali ya juu. Kwa sasa, Catherine Perez Shakdam yupo salama nchini Israel, huku serikali ya Iran ikiendelea kutafakari namna walivyodanganywa kwa miaka mingi na mrembo huyu wa Kifaransa aliyewageuza kuwa chanzo kikuu cha siri za ndani na kisha kuzigeuza kuwa silaha dhidi yao. Mtazamaji, hii ni story ambayo kwa namna moja ama namna nyingine inazua hofu kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea katika nchi ya Iran, kwa sababu huyu Catherine Perez Shakdam ameonekana kuwa ni jasusi wa Mossad, shirika hili la upelelezi kutoka pale nchini Israel, ambapo ameweza kukusanya taarifa zote za kijasusi kutoka nchini Iran, ambapo yeye alikuwa pale kama mwandishi wa habari ambaye ametokea nchini Ufaransa, lakini aliingia pale kwa lengo na dhumuni la kuweza kukubali zile sera za Iran kuhusiana na kuweza kupinga nchi za Marekani pamoja na Israel kwenye masuala mazima ya kidiplomasia ya kimataifa. Kwa hiyo stori hii inatoa funzo kubwa sana kwa watu mbalimbali ambao huwa wanaingia katika nchi nyingine na kuweza kufanya ujasusi kama ambao wameufanya Catherine Perez Shakdam. Sasa mtazamaji wa Zone Media, share kwenye comment hapo chini kuhusiana na taarifa hii ambayo nimekuletea, ambayo yawezekana pia ulikuwa uifahamu nini ambacho kimetokea hadi mashambulizi kuweza kutokea hivi sasa. Ndio maana sasa hivi Mossad pale nchini Israel imekuwa kwenye angalizo kubwa zaidi kutoka pale nchini Iran, wakihofia labda huenda wakazidi kukusanya taarifa zao kutoka pande zote. Hii ni Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi.